Shalom mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini ni mzima na mwenye afya tele. Siku ya leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupatia, na nina furaha sana kuwa ametukutanisha mimi na wewe katika wakati huu ambapo tunapata fursa ya kujifunza kuhusu neno lake. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema. Anakuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango wa kukustawisha, mpango wa kukuongeza katika kila lililo jema. Na ndio maana kila siku anakufundisha neno lake ili upate kujua ni nini ulio wajibu wako, na katika kufanya kazi wajibu wako unamruhusu yeye kufanya baraka zake kuwa halisi maishani mwako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 17, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba kumbe sisi ni warithi, warithi pamoja na Kristo. Sasa ili tuweze kuelewa vizuri hili somo, nataka tuchukulie mfano. Siku hizi teknolojia imekuwa, kwa hiyo tuna namna mbalimbali ambayo tunaweza tukatumia kuwasiliana, na mojawapo ya namna ambayo tunatumia kuwasiliana ni kutumia WhatsApp, application ya WhatsApp. Sasa katika application ya WhatsApp kuna mfumo fulani umetengenezwa ambao tunasema ni mfumo wa kuandaa group. Katika huo mfumo mtu mmoja anaandaa group. Alafu yule mtu akishaandaa group anaanza kutengeneza link, kutengeneza ka message fulani ambako katawaruhusu watu wengine kama wakibonyeza kwa kimessage nao wakajiunge pamoja na hilo group katika WhatsApp yao. Ukiangalia mfano huu kwa namna moja au nyingine inafanania na hili somo ambalo tunaliongelea siku ya leo. Mungu ameandaa grupu la baraka. Mungu ameandaa grupu la watu wenye afya. Mungu ameandaa grupu la watu watakao share mafanikio, watakao share baraka zake. Lakini ili wewe uwe sehemu ya hilo grupu, akatuma link, na hiyo linki tunasema ni Yesu Kristo. Na ndio maana katika Warumi mstari wa 16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hapo ndipo tunapokuwa watoto wa Mungu, na Roho wa Mungu anatuthibitishia. Na kwa sababu sasa tumekuwa watoto wa Mungu, ndio mstari wa 17 unaingia, na kama tu watoto basi tu warithi. Ina maana kama unataka kufurahia zile baraka ambazo Mungu ameweka kwa ajili yako, lazima wewe uwe umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kama vile mfano wetu rejea ulivyokuwa. Kama unataka kuwa sehemu ya group fulani katika WhatsApp, lazima uwe umeongezwa katika kundi kwa kupitia group admin au kupitia linki ulioibonyeza. Siku ya leo nimekuja na ujumbe huu haswa kwako ndugu mpendwa, kukwambia ya kwamba kama umeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mrithi wa ahadi. Na kwa sababu wewe ni mrithi wa ahadi, sehemu yako iliyobaki ni kumkumbusha Mungu kuhusu ahadi zako. Lakini kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, zile ahadi zote ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako haziwezi kuwa halisi maishani mwako, kwa sababu haupo katika grupu lake. Unahitaji kuingia katika grupu lake, na njia ya kuingia katika grupu la Mungu ni kupitia kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo tafuta kanisa lililo karibu nawe, ongea nao, waambie shauku yako au dhamira yako ya kutaka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wao watakuelekeza nini cha kufanya. Lakini kwa wale ambao tayari tumekwisha kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni wajibu wetu sasa kuanza kwenda mbele za Bwana kwa maombi na kumkumbusha Mungu kuhusu zile haki ambazo tumezipata kama warithi wa kumpokea Yesu. Mungu akubariki na kutakia uwe na siku njema.